Wacha tuende into our first topic, ambapo tunaongea kuhusu hospital negligence. My first question ni, JB, ukiona, how serious is hospital negligence in Kenya?
Zinakuanga very serious because me, I have a daughter who used to be sick like 10 years back, and I used to visit Kenyatta Hospital. And one time I went when she had a conversion. So when I was online, nikaamka na mtoto nikaenda kwa nurses kuambia mtoto anazimia. Unajua ni ile ya kuzimia, natoa macho, naona she's dying. Nikaambiwa we kwa card, we rudi kwa line. Since then nikasema I'll never go to Kenyatta Hospital. Kenyatta walikuwa na mtibu pneumonia, but when we confirmed it wasn't pneumonia, it was malaria. Amekaa nayo over a year.
Kuna hii time nimeenda hosi kupeleka kukangu Kiambu Hospital. Saa tuliendanga huko saa kitu saa 6 morning in the morning. Saa kwenda huko tukakuta doctor wanarusha na patient, yani hawataki kutreat gukangu. Anasema wako busy, alafu naona place wanacheka, place wanabonga, wanacheka tu. Ukienda kubonga nao wanakushow unawasubua, yani aje mzito unatusubua.
Mi nilipelekanga fazi wangu hapa Kenyatta. So maana kumpeleka tulitoka kwa nyumba saa 8 ya usiku, kufika hapo tulikaa mpaka kesho yake saa 8. Kumpeleka wakamwingisha kwa kitanda. Alimaliza wiki moja bila kutibiwa, akafa. Kukufa walimpeleka ICU. So kwenda hapo kumtoa ikapitwa watu wanataka ilikuwa 40,000. So tukauliza hii 40 na hajatibiwa, mbona watu mnafanya hivyo? Na tukuwa na pesa ya kutosha. Sijui watu wase wakataisha watu wanataka title ya shamba. Maana kukataa, tukaenda kuchukua barua fulani hapo, kwenda kuichukua hiyo barua tukawapea 25K, lakini walisusha. So kususha sisi tukapanga na watu wamoja tukatoa hiyo mwili. So tukashangaa mbona mtu anaweza enda akiwa mgonjwa lakini hawezi tibiwa. Alafu tukiona kwa TV unasikia ati hosi ni hospitali. Tena kishowe nikapeleka mtoto wangu hapa Mbagathi. Huyo mtoto alikuwa msick sana, lakini madaktari wakumpima, wakumweka sindano, mtoto wangu tena akafa. So kuanzia hiyo mpaka nikaita mambo ya hosi sana. Hata mimi nilikanyagwa na gari juzi lakini sikuenda hosi. Nilijam tu sana.
My uncle, he was taken to Kenyatta. He died on the bench waiting to be treated. The lines were so crazy that I don't know. Maybe there's less staff. I'm not sure what the problem is. For another incident, my sister gave birth from Kenyatta. She gave birth like at night at 8 p.m. And then by 10 p.m., she was like taken out of the bed and another person, she was forced to sleep on the floor. You can imagine a person who has just given birth like 2 hours ago. So we had to take her out very early in the morning the following day at 6.
Ingine nilienda tena na medical, ninapewa mtoto, unaambiwa utoke saa ile ati nyumba inaoshwa. Utatokaje na saa hiyo mtoto uko karibu kupewa? Ati utoke nje nyumba ioshwe.
Imagine, yeah.
Na unajua mtoto hana masaa. Sasa inabidi mimi siwezi toka. Sasa ilinibidi daktari achukue hiyo kitanda ati yule anaosha. Ndivyo ni hawezi nisukuma, anashika ile kitanda nimelalia, anashika hivyo anagonga na mguu, inaenda inagonga ukuta. Juu sasa zile zingine ziametoa kando.
Unaona nani anafaa kulaumiwa?
Ni serikali.
Kwa nini haswa?
Hata hajafikiria twice.
Hiyo ni serikali.
Mtu akisikianga blame, kitu ya kwanza ni serikali. Ehe, kwa nini?
Kwa nini, madam?
Daktari kama si huwa analipwa na serikali. Sasa hata kama zamani nilikuwa naona zamani ilikuwa kama vitu zikipanda bei watu wanazunguka wakiangalia mafuta kama imepanda bei ndivyo iangushwe. Hata sasa ingekuwa ikitumwa watu kwa serikali wanaenda wakiangalia kazi, kama ni hospitali wengine wanaangalia vile wananchi wanatibiwa.
Unajua saa zingine unaweza ukafikiria kidogo ni kama imekuwa culture ya kukuwa ignored in hospital ama kukuwa neglected in our hospitals. Do you think ni trend ambayo ina grow na ni kitu ambayo sisi tumekuja ku live with as Kenyans?
Ile kitu inaendelea kwa hospitali, kuna pia corruption. Sasa mimi nikiwa patient nakuja naona nurse kando ama naona mtu wa kutoa kandi, nampatia 200. Kuna mwingine hana hata 10. So huyu atashida kwa laini, wewe utapitishwa. Daktari akikuja, masaa ya daktari ikifika, wewe unapitishwa, unaingia, unatibiwa, unatoka, wewe unaenda very fast. Mwingine anakufia kwa laini cause hakuwa na kitu ya kupatia yule anayeosha ama yule atakusukuma kwa daktari, yule anajuana na daktari.
Huko Kisumu. Sasa mimi vile nilienda hosi nilikuwa na malaria ingine noma. Sasa kufika huko hivyo waliniambia ningoje kwa kiti hapo hivyo. Sasa kukaa tu hivi, relative ya Anyang' akakuja, MP wetu. Sasa yeye ndiye alihudumiwa kwanza, Wakaniacha tu kwa kiti.
Na imagine wewe una malaria ya kawaida. Msikia amesema alikuwa na malaria noma.
Yes, nilikuwa na malaria noma.
Alafu wanamwacha. Aish.
Mazee,
That's very serious.
wanaangalia wenye wako na pesa kwanza.
Wacha nikuulize, wewe ukienda hospitali alafu ukuwe neglected, wewe una follow up on that case?
Najua unaweza fall, lakini unaona uignore tu uiondoke, sababu hata ukidu nini hakuna kitu itageuka.
Maybe through past experiences or something like that, they have assumed the processes are too slow. Like even the police, when you go to report, saa zingine toa kitu kidogo, vitu kaa hizo.
Alright, sasa but right now I want us to watch a small clip tumewatengenezea iko na maelezo zaidi on this topic.
Bit, huh?
Doctors, first after graduation, they swear by an oath called the Hippocratic Oath. And that oath by itself is a code of conduct. It's like the doctor's guideline. We may have some cases of negligence, and there are some doctors actually who may have attitude in terms of attending to patients. We have a shortage. If you look at the doctor-patient ratio, it's quite enormous. If you compare with the recommendation, it's quite enormous. We have like almost one doctor to 100,000 patients. The only unfortunate situation in our setting is that clients in the developing world are not well informed. They don't even know which medicine they are taking. They can't remember the names of the drugs they are taking. If our patients were well informed, I think we'll have many people raising issues. Death is inevitable. Some of people are even prepared in advance, that from the way the outlook of things, this kind of condition, this patient may not make it. And more often what I've seen, people who are prepared in advance like that usually accept death quickly. It's important for everybody to understand that doctors, especially those who are humane, who are professional, will do everything within their reach to save the life of the patient.
Wewe ume lose two people ambao walikuwa wana matter to you, eh? Through hospital negligence. Kwa nini umeshafikiria maybe kufuatilia?
Najua hata ufuatilie hakuna vile unaweza pata, manake wale wako na pesa ni wewe una. Na ukifika hapo wanakuambia wewe shida yako ulileta mgonjwa. Kama hakutibiwa au kama alitibiwa, hakuna pale penye unaweza mpele. Kwa juu hata nikienda hapo sasa hii niseme nataka kuonana ni ule mkubwa, naweza tembea one year kabla sijamfikia. Manake wanakutuma pale kwa ofisi, wanakutuma pale kwa ofisi. Kitu yenye iko hata sionangi makosa ya serikali. Maanake mtu unaposomea kazi yako ikishaingia ndani yako upate pesa, unaona unaidharau. Juu maanake hata ukishaiwaja pato still utaendelea. Ndio unaonanga mtu anafutwa hosi, anaenda anafungua yake ya private, ni still anaendelea kuitwa doctor.
Fikiria ile wakati ambao tu wako pale hospitali. They work very long shifts. Si ndio?
No, they don't work kwa sababu unajua kuna wanabadilishana, wanafanya kazi masaa,
No. No.
Ehe.
sio kama
Lakini hata kwa hiyo masaa sawa sawa, hata kama wana work for let's say 3 hours.
yeah. Unakuta hata wengine hawafanyi kazi, wanaenda huko anakaa anasoma gazeti.
Labda anafanya research.
Hata mteja akija unaona hata anamwacha. Unajua very few of them ndio wanafanya kazi, wengi hawafanyi kazi kwa sababu unajua mtu anafikiria mambo ya kliniki yake.
Mtu mwenye anaitwa doctor, yani yoyote sawa, hamna tofauti. Yes, juu atafanya mwaka moja, mwaka ya pili ameshazoea, amekuwa kama ule mwingine. Sasa hatuwezi sema madokta wako poa.
Either wakuwe kwa public ama private, wote ni sawa.
Yes, wote ni sawa.
Na kwa nini kuna scenario ya especially some private hospitals ambazo ukienda hautawahi pona? Yaani utaenda tu uandikiwe madawa, utashinda ukirudi huko.
Yeah.
What's the deal there, madam? Mbona umecheka?
I think people are making money. Ni biashara inaendelea hapo, hakuna kitu ingine.
Unajua katika biashara
'Cause kama wewe ni mgonjwa ukitibiwa, so you're supposed to get well. If you're not getting well, maybe someone is incompetent somewhere or people are doing business.
Unajua ukiwa na bima tayari unaonekana unashughulika, hata wasipokutibu utashughulika juu uko na bima, hata unaweza wastaki. Lakini kama hauna kitu kama hiyo, tayari wanaona hakuna kitu, hauna pesa. Si unaona hata ukienda saa zingine, hata ukienda kusema wewe ni mgonjwa, hata unasema tu na tayari amemaliza, hata anakurushia kadi, hata asikilizi vile unasema, hata agojei umalize ugonjwa kumuelezea.
Kuna the Kenya Medical Practitioners and Dentists Board ambayo ndio inafaa kushughulikia hizi kesi za hospital negligence. Kwa hivyo unafaa kureport to them. But ukiangalia history ya Kenya, there's so many cases of hospital negligence ambazo zimekuwa zikifanyika. Kwa nini hakuna kitu inafanyika and yet there's a board?
Yes, msee ameajiliwa kazi lakini ako kwa ofisi, hakuna kitu anaweza anadu ye, yani kunaitikana kuna msee anadu hii works lakini hafanyi hii kazi.
They've not created awareness of that particular board that will really help the society. If people could have known about that board, they could at least know their rights and maybe approach them in a more better way.
Hata wewe you can't investigate yourself.
So unaona hapo ndo problem ina lie.
Wanajiprove wao wenyewe, wanaona ni they are right.
And then the procedures, how to get to them. It's another problem, watu hawajui. So if maybe watu wangekuwa enlightened, hizi cases zingekuwa reduced. Yeah.
Tukimalizia basi, nini kifanyike at least to reduce, if not do away completely with cases of hospital negligence?
Watu waende Loliondo.
Nini kifanyike, madam?
Nafikiria ni kujiamini, kama ni huyo daktari mwenyewe akiingia kwa kazi ajua ameingia kwa kazi, atibu watu.
Unajua wale wenye wako hapo wanatrainiwa na wale madokta, so ni vigumu sana. Kama mtu ni mwizi, lazima atakuwa mwizi.
Kwa hivyo unaona hakuna hope.
Hamna.
Wainvestigatiwe na wanachukuliwa hatua, lakini sasa na nani? Na nani? Kwa kusema ndio hakuna, unasema usikiki.
And on that note, tumefika mwisho wa mada hii ya kwanza na maoni ya watu hapa kwa matatu. Kwa sasa we're going to the streets kupata maoni huko, then we'll be right back.
Because daktari wanakuwa very hard kuhudumia wagonjwa kama hakuna pesa, na wanakuwa very slow kuhudumia hiyo mtu.
Kansa ni mingi sana, watu wako na makansa huko nyumbani, huko rural wapi, lakini serikali hakuna juhudi yoyote wamefanya kusaidia vitu kama hizo.
In most cases, we find that it's mainly in public hospitals, and I think it's the hospitals are negligent, and maybe the doctors don't work for the money that they get, not really because they're into the service of these people.
Doctors take first priority to money issues than seeing the patient. Yeah, we are suffering. We need help. Can anyone in Kenya come for help?
Matatu.